Ah, jamani, mbona kuwa na roho ya hivyo lakini?
Sikupi, sikupi.
Jamani, katie basi hata kidogo. Jamani, na watoto mko wachoyo.
Oa dada. Njoo. Njoo, acha kuogopa mtoto wa kike wewe, acha kuogopa. Sogea hapa basi. Sogea. Vipi? Unatokea wapi? Kuemea. Hebu sikia basi. Ili tusianze kuhamishana mambo mengi sana. Tulia hivyo hivyo sawa? Naomba. Vipi wewe? Tulia hivyo hivyo. Leta hizo simu. Hii simu nimeieleka. Leta. Oa, leta kila kitu. Oa, nitakuchoma kisu la tumbo mimi, leta. Sasa sikia. Hapa kuna kitu nimeki. Naomba na hii koti. Oa, changamka basi. Changamka na hizo ni. Alafu sikia, nikitoka hapa nisisikie kelele sawa? Unasikia?
Jamani, jamani.
Wewe, nimekwambia.
Nimeibiwa jamani, nimeibiwa. Mnisaidie jamani. Mama. Oh, jamani, nimeibiwa.
Nini?
Oh, kaka, nimetoka sokoni hapa, nimeibiwa kila kitu, simu imeenda na mboga zote zimeenda.
Kuna nini? Eh. Ehe.
Naenda kuwalisha nini wanangu?
Umeibiwa na nani? Na nani?
Simjui kibaka.
Oya.
Dada, kuna nini?
Ameibiwa hapo, ameibiwa. Eh.
Dada, amepita wapi huyo mwizi?
Amepita huku.
Alikuwa na vitu gani? Alikuwa na vitu gani?
Amebeba simu yangu, kachukua simu mbili na mboga.
Eh? Kaenda hivi. Kaenda hivi eti. Kaenda hivi.
Jamani, kuna shida gani hapa? Kaelekea wapi?
Huku yupo.
Kaelekea wapi?
Angekuwepo wazazi wangu, singekuwa nateseka hivi. Kuachwa na wazazi inauma sana. Nimeachwa na wazazi wangu nikabaki kwa shangazi yangu, shangazi yangu na akanitesa. Binadamu wanakosoa huruma kwa nini? Shangazi yangu hataki hata kunionea huruma. Mali zote wazazi wameacha, hapo ananitesa kiasi hicho. Hamna shida. Mungu warudishe wazazi wangu, nateseka mimi. Kipindi kile nilikuwa naishi maisha ya kitajiri, wameondoka tu wazazi wangu, nateseka kiasi hiki. Nihurumie.
Tunaua leo.
Vipi? Safi.
Mwanangu, naomba unisaidie mwanangu.
Kulikoni?
Nafukuzwa huko nimeiba. Naomba unisaidie mwanangu. Nimeshayakanyaga. Chuchumaa hapo. Oya mwanangu, usinisanue kabisa.
Vizuri vizuri.
Haina noma mwanangu, usinisanue. Yaani sio kwamba waje unisanue mwanangu. Nitakufa mimi.
Nakuokoa blaza.
Nisije nikafa.
Haya blaza.
Sasa Mungu asaidie.
Yuko wapi? Oya.
Vipi jamani?
Swali. Amepita mwizi hapo jamuoni?
Hapa hajapita mwizi, mimi sijamuona.
Amepita wapi huyu jamani? Au kapita hivi?
Sijamuona mwizi yote.
Kabisa unawakia brother?
Ndio, hajapita hapa. Hajapita hapa jamani.
Ah, pita hivi labda huenda akapitia hivi, pita hivi mama.
Dada vipi? Imekuwaje dadangu?
Nimeibiwa kakaangu,
I see, pole sana dada, umeibiwa nini?
nimeibiwa simu na kikapu na ufunguo.
I see. Pole dada yangu, wa ulimwengu ndo walivyo, hawana huruma, hawachagui wa kumuiba ni nani. Pole sana dada yangu, naomba uamke twende nyumbani, hicho ndo kimeshaondoka hivyo. Pole sana dada yangu, amka uende nyumbani dada, ukapumzike. Mungu atakuzidishia tu. Nenda nyumbani dada yangu, pole sana.
Oya. Oya nabi.
Wameshaondoka mwanangu, nenda.
Eh? Wewe basi. Oya mwanangu, shukrani sana. Ah. Oya bali.
Jana vipi?
Safi kaka.
Ni mara nyingine tena nakuona. Vipi?
Ni kweli kakaangu, ni kweli. Ni kweli.
Una matatizo gani? Maanake siku ile nimekuona tena leo nimekukuta hapa. Una shida gani?
Ni stori ndefu sana kakaangu.
Ni stori ndefu.
Ni stori ndefu sana.
Umepatwa na shida gani ndugu yangu? Unaweza ukaniambia hiyo stori ilikuwaje kuwaje? Maanake unatia huruma sana.
Basi acha nikusimulie kakaangu.
Ndio.
Kaka, mimi nilikuwa na wazazi wangu, nilikuwa naishi nao pale nyuma.
Sawa.
Ilikuwa kama mwaka 2020 hivi.
Sawa.
Nilikuwa naishi na baba na mama. Walikuwa na maisha mazuri tu.
Sawa sawa.
Lakini kuna siku walisafiri kuelekea Dar es Salaam.
Hivi uko nje uko kazi gani? Uko kazi gani uko nje? Ha? Nimeshakwambia geje? Hapa kwa cha mama wewe. Naomba yani haya unaziona hizi nguo hizi? Tangulia hapo usiniangalie, sawa? Hizi nguo naomba zifuliwe na zitakate nakwambia. Hapo nilikuwa naongea uwai. Ujinga ujinga ndio najua wewe sikupendi wewe. Sikupendi wewe. Wewe mtoto kama mara yako wewe. Eh? Wewe damu yetu wewe. Sio kweli mshenzi wewe. Naomba ufue. Fua chako. Naenda sokoni naomba ndani padekiwe. Na ufanye haraka. Siku wewe. Hivi wewe mtu gani wewe? Eh? Wewe mtu gani wewe? Unajua kabisa ndani kuna kazi. Unaenda kwenda kufanya nini? Eh? Hapo usiniangalie kwa njia laana wewe. Wewe. Naomba ufue humo ndani udeki. Naenda sokoni. Nikirudi naomba hizi kazi zote zimeisha. Muone kwanza. Naomba sikupendi wewe. Sijawahi kuona mtu taila kama wewe kabisa. Yaani kusubiri kwanza niweke mboga yangu hapa. Yaani sijawahi kuona mtu mjinga kama wewe. Hivi nguo imetakata hivi. Nguo yangu imetakata hivi kabisa. Haya. Nani umedeki? Nani umedeki? Tangia muda wote nimekuacha nimeenda sokoni alafu nguo yangu kwa nini hujaitakatisha kwanza naona hivi wewe? Hivi unajielewa? Uko vizuri kabisa? Ha? Hivi masikio yako kwa sio muelewa. Ah, naomba muone kwa deki. Fanya haraka. Ngoja nikufuate huko huko. Ah. Kwanza masuala kudeki hivi vyombo kwa nini vijoga hivi au msikie mkwe. Haya, kaoshe bebe hivi vyombo. Kaoshe hivi vyombo. Yaani wewe akitamani babako kuwa mzembe hivyo wewe.
Naosha.
Yaani wewe sijui alikuokota wapi au alikuiba wewe. Yaani sio kwenye ukoo wetu wewe. Umo Wanchaga asila wewe. Eh? Unajua ambavyo sikupendi wewe? Ulikuwa unajua vizuri. Haya, fanya yako kuosha vyombo kanipikie. Sawa? Wasenya wewe. Yaani wewe changamoto. Hivyo vyombo nimeenda kuoga. Alafu vyombo umeshanipikia kwanza? Naomba nifuatie chakula chako ulichopika nione kama kwa unajua kupika wewe. Alafu nimeshakwambia nilikuwa ukiwa unatumwa na mkuu wako uende ufanye haraka. Hebu ufanye haraka humo ndani. Alafu wewe. Hey. Tena waishe.
Hivi hivi nitakupiga hata ile beseni. Hivyo ndio hivyo unavyotembea hivyo. Haya, osha hivyo vyombo haraka hapo. Unaniangalia nini? I like. Wewe. Njoo, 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 njoo. Simama uje. Nikikufuata tunanijua. Ni chakula gani umenipikia? Chakula chumvi nyingi. Hivyo nimeshakwambia geje. Chakula umenipikia hivyo mimi nimekuwa mtoto eti. Unanipikia mimi chakula hivyo? Eh? Mbona kitu mama? Hapo chakula hebu kwa chakula utakiona. Mimi nishakuzuiaga mimi kuwa unanipikia chakula kama hicho. Na ufanye haki hivyo hivi vyombo viishe. Uvifue. Yaani wewe. Kwanza umeshanichefua hata roho. Umeshanichefua. Ngoja nirudi.
Ikafikia hatua akanifukuza pale nyumbani.
Pole sana, pole sana.
Ndio maana unaniona niko kitaa hivi, sina makao maalum. Nyumbani nimefukuzwa, ni nyumba ambayo walijenga wazazi wangu.
Pole sana.
Ndio yalivyotokea mpaka nikawa leo kitaa hivi kama unavyoniona.
Eti.
Sina msaada wowote kakaangu.
Aisee. Sasa mimi nataka kukusaidia. Uko tayari?
Ndiyo kaka, nitashukuru sana kakaangu, nitashukuru sana.
Naomba mimi nikusaidie. Unatumia jina gani?
Naitwa Senya, babangu alikuwa anaitwa Kipepe.
Senya. Kipepe.
Ndiyo, ndiyo,
Okay, sawa. Sasa mimi nataka nikusaidie.
ndiyo,
Nataka nikusaidie nikuchukue nikupeleke nyumbani kwangu.
ndiyo.
Sawa eh?
Nitashukuru sana kaka, nitashukuru sana.
Sawa, usijali, usijali. Mimi pale naishi na mke wangu na binti yangu.
Ndiyo, sawa,
Sawa eh? Kwa hiyo mimi nitakuchukua nikupeleke pale nyumbani tuone tunafanyaje ili niweze kukusaidia.
ndiyo.
Angalau tuone sasa nitakusaidieje baada ya kuwa umekaa nyumbani kwangu, sawa?
Nitashukuru sana kakaangu.
Maanake stori ulionipa ni kama ya kwangu, japo kwamba hazifanani, lakini mimi nishawahi kupitia maisha haya.
Ndiyo, sawa sawa.
Usijali, mimi nitakusaidia.
Nitashukuru sana kaka, nitashukuru.
Chukua basi mizigo yako twende tu.
Mungu, asante.
Usijali, usijali, usijali.